Allahu Akbar. Idi umeipokeaje? Simama basi. Umeipokeaje sikukuu ya Idi? Kwanza ngoja kwanza, mama amekushoneshea lile gauni zuri la kuvaa kesho. Toa mikono basi humo. Lile gauni zuri nzuri ameshakutengeneza tayari.
Eh.
Hebu salimia kwanza kwa Waislamu wenzako kwa ujumla, salamu yetu ya Kiislamu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani wewe?
Lujna.
Nani?
Lujna.
Jina nani?
Usmani.
Usmani. Vipi sikukuu ya Idi kesho unaenda kula wapi wewe? Mwangalie huyu kaka.
Msikitini.
Unaenda kula wapi?
Msikitini.
Eid al-Fitr unaili ya msikitini? Toa sauti mtoto mzuri.
Eh.
Na utakula na nani wewe?
Mimi nakula peke yangu.
Peke yako? Ha, wewe na maana huna mdogo wako, huna kaka, huna dada, huna mama.
Si Mustafa nakula kwa wanaume.
Ah, Mustafa kumbe anakula kwa wanaume. Una kaka anaitwa Mustafa. Sawa sawa. Bwana njoo Zungu, Zungu njoo. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba zakatul fitri ni muhimu sana kutolewa kabla ya swalati Eid. Sasa tunataka tuzungumze na Sheikh Hussein Udenda, Sheikh wa imamu mkuu wa msikiti huu wa Kivule, atuambie wale ambao hawana uwezo wa kutoa hiyo zakatul fitri wao wanakuwa katika hali gani? Maanake Mungu ashahidi kwamba swaumu tulizozifunga hazipandishi kwake mpaka itolewe hiyo zakatul fitri. Sasa je, ni ipi hukumu yake hapo kwa wale ambao hawana hicho cha kutoa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na kumtakia ziada rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu kwamba tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tupo ndani ya mwezi wa Shawwal, mwezi mosi, kwa maana mwezi mtukufu wa Ramadhani umetuaga, ina maana umeisha. Hiyo ni swala ambalo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuweza kufunga salama, lakini pia ametujalia pia tumeweza kufunga kumaliza salama, kwa sababu wapo wengi Allah aliwajalia lakini hawakuweza kumaliza mwezi huu kutokana na mitihani ya aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuliomaliza, walillahi alhamdu. Tupo ndani ya mwezi wa Shawwal na tupo ndani ya usiku wa mwezi wa Shawwal, kwa maana kesho tunaswali Eid. Kimsingi kwamba tunasisitiza kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kabla hiyo hadithi, kesho mnaswali saa ngapi hapa?
walillahi alhamdu, kesho tunaswali majira ya saa 2 asubuhi, saa 2 kamili tutakuwa tunaanza swala. Na
Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad.
kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba funga ya mja huzuilika baina ya samai wal ardhi, yani huwa haiendi juu wala haishuki chini isipokuwa mpaka kwa kutolewa zakatul fitri. Kwa maana hiyo swala la zakatul fitri kwa yule mwenye kuwa nacho ni swala la msingi na la lazima. Kwa hiyo tujitahidi, kwa yule mwenye kuwa nacho basi anatakiwa atoe zakatul fitri, ila kwa yule ambaye hana basi hii zaka haitamlazimu kwa sababu hana. Lakini kwa yule mwenye kuwa nacho alafu akafanya ubakhili katika kutoa, ina maana funga yake Mwenyezi Mungu anaizuilia, na amefanya hivyo kwa sababu ndani ya ibada hiyo ina maana kuna maskini wanahitajika wasaidiwe katika siku hii, ili mradi na wao wawe na furaha na amani, ili washerekee siku hii katika hali ya vizuri kabisa, wafurahi kama atakavyofurahi mimi na wewe. Kwa hiyo inshallah kimsingi ndio hivyo shekhe wangu.
Naam, Sheikh Hussein, ukomo wa hii zakatul fitri ni baada ya swala au kabla ya swala?
Naam.
Tunataka tufahamu hapo, maanake wale wengi wanachanganyikiwa hapo.
Kikomo cha zakatul fitri inahitajika utoe kabla ya swala. Ina maana unaweza ukaja hapa alfajiri kabla tujaanza swala unatoa, ndio kikomo chake. Ila ina maana tukiwa tumeswali alafu ukatoa, hii inakuwa haipo katika zakatul fitri, bali inakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine.
Mtazamaji, umeweza kusikia na kujifunza kitu hapo. Sasa tunataka tufahamu sasa, hii zakatul fitri inatolewa ni pesa, inatolewa ni maharage, inatolewa ni ugali, inatolewa ni nini hasa hii zakatul fitri? Ni kitu gani? Maanake wanashindwa kuelewa Watanzania na ulimwengu mzima.
Naam. Naam, alhamdulillah kwamba kimsingi kwamba zakatul fitri kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ilikuwa inatolewa kile chakula ambacho kilichozoeleka kutumika katika mji ule. Ina maana kama kulikuwa na tende, kama kulikuwa na halwa na nini, ndio kilichokuwa kinatoka kipindi kile kama zakatul fitr. Lakini hivi sasa walilahi alhamdu, Watanzania wengi huwa tunaupenda mpunga au mchele. Kwa maana hiyo ni vizuri kabisa kwamba zakatul fitri tukatoa mchele au kiasi cha pesa kulingana na idadi ya watu waliokuwa nao, au zakatul fitri ni pishi moja ya mchele sawa na kilo 2.5. Kwa maana hiyo unaweza ukatoa kilo 2.5 ama pesa taslimu kwa thamani ya shilingi 5,000. Kwa hiyo idadi yako na takwimu ndio hii hapo inshallah.
Mimi shekhe wangu, swali langu la mwisho kabisa nataka nifahamu, unamjuaje huyu ni fakhiri anahitaji zakatul fitri ili aweze kufurahika na Waislamu wengine duniani kufurahia hiyo Eid? Ni unamjuaje huyu mtu, unamtambuaje? Na we kama ni mweka hazina au mtu wa dhamana katika hilo ambalo unaletewa hivyo vibaba, unaletewa hizo pesa, unamjuaje?
Alhamdulillah, hapa kwangu kwenye msikiti wangu zakatul fitri tunawajua wale wastahiki kwa sababu tuna matangazo maalum, lakini pia tuna idadi maalum ya wajane, wazee wasiojiweza, unaona. Lakini pia hata inawezekana akawa asiwe mzee, lakini tu siku ile ameamka yuko vizuri, akinipa taarifa basi inshallah kitakachokuwepo tunampatia. Kwa hiyo ina maana tunawajua, tuna idadi nao wajane, wakongwe, lakini pia hata watoto mayatima tunao idadi nao. Kwa hiyo inshallah Allah akipenda kesho tunawagaia kile ambacho tulichojaliwa.
Naam, shukrani sana mtazamaji wetu wa KiAtU TV, popote tunakanyaga na ni mwanga kwa jamii. Umeweza kujifunza vitu tofauti kutoka kwa shehe wetu Ustadh Hussein Udenda kutoka katika msikiti huu wa Nuru Islamia uliopo Kivule CCM. Zakatul fitri umefahamu ni nini? Ingawa shekhe hujatuambia zakatul fitri ni nini? Maanake mtu hajui hivi zakati ni kitu gani hicho. Hebu tufafanulie kidogo hapo tuendelee na mambo yetu.
Sheikh, kwanza ngoja sijakuelewa vizuri swali lako wala.
Zakatul fitri ni nini? Yaani kitu gani? Zaka, yani ile zaka ni nini yani? Hakuna jina lolote mbadala na hilo zaka. Yaani ni nini yani?
Ya inshallah. Yaani zaka ni kutoa, zaka ni kutoa. Ndo kama hicho nilisema, aidha pesa au mchele, lakini hususan ni kwamba zaka kama zaka ni kutoa kitu, yani kumpa mwenzio, yani ndo neno linaloitwa zaka.
Bwana, zaka ni kutoa kitu. Yaani mimi hapa nikitoa kitu tu nikimpa mtu hiyo ni zaka, nimejitolea yani. Bwana chukua hiki hapa. Akikifurahia pale basi ndo Mungu anavyopenda na hilo zaka hiyo. Nashukuru sana. Asante sana mtazamaji wa KiAtU TV. Endelea kusubscribe YouTube, ingia YouTube andika KiAtU TV, popote tunakanyaga utapata maelezo yote hapa pale. Subscribe na TV iweze kuwa mkononi mwako, iweze kuwa kiganjani mwako. Utatazama matangazo mbali mbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika jiji hili la Dar es Salaam na mikoa ya nje ya jiji la Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam, yani kwa maana ya pwani.